Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wakati ambao namrudishia Mungu sifa na utukufu kwa maana amenitendea yale ambayo nilikuwa nayategemea katika maisha yangu. Cha kwanza, katika swala la uchumi, Mungu amenitendea. Nyumbani kwangu nilikuwa hata kufuga kuku hatamii.
Hata ukifuga kuku ilikuwa hamna.
Hatamii. Ina maana kuku unaweka bandani, lakini wanabakia vile vile.
Ndio. Oh.
Kuna jogoo, kuna nini, lakini hakuna kuku anataga. Hata ukinunua mayai ukitamishia watamii, hata ukiweka ile machache yanakuja yanapitiwa labda na paka au kitu gani, anapitia na yala yote. Lakini muujiza huu nimeuona baada ya kufika katika madhabahu hii. Nimeona kuku sasa wameanza at least wanatamia, naona nyumba inaanza kuongezeka. Nikamwambia Mungu, siachi kusema neno hili kwangu.
Kwa hiyo uchumi wako kaanza kwenda vizuri.
Mungu akanifungua kwenye hilo.
Mpe Yesu makofi.
Clap for Jesus. God has have delivered her finances.
Ndio.
Jambo la pili, nilikuwa na kijana wangu, mtoto wangu wa kwanza ambaye alifanya mitihani yake ya form 6 akafanya vibaya, lakini baadaye nikampeleka chuo cha uhasibu akaendelea kusoma akachukua diploma yake. Lakini ikafika mahali kwamba hana kazi, anaingizwa kwenye interview anarudi, ikabidi aingie kwenye masuala ya dereva toyo. Amefanya kazi ya dereva toyo, nimemlia pikipiki, amepambana, amepambana, lakini kila siku yeye anarudi kwenye zero. Lakini Mungu alivyo ajabu, leo ana miezi miwili amepata kazi nzuri nzuri, amepata kazi nzuri kwenye kampuni ya Four Seasons ambayo Mungu amempa miezi miwili iliyopita. Namshukuru Mungu sana.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Mungu akubariki sana na uzao wako.
God bless you so much.
Baba aliporudi kutoka Marekani siku ya Jumatano iliyopita, nilikuwa kanisani hapa na mtoto anakwenda kwenye kufanya interview kwa ajili ya kuingia kwenye jeshi. Yeye alimaliza chuo kikuu Iringa, lakini akawa amepata kazi Old Vision kama Vision Fund, lakini kiu yake ni kupata kazi ya kuajiriwa serikalini. Lakini katika kuanza swala la kwenda kuprocess hilo swala la jeshi, alikuja nyumbani, mama, na 1 2 3. Nikamwambia sasa mwanangu, wewe uko Babati, usije ukaomba huku kwetu kwa sababu vijana si wengi, kuna ushindani mkubwa. Sasa kwa sababu wewe uko katika mazingira mengine ya wilaya ambayo kidogo iko nje kidogo ya mji, jaribu kuomba kule. Lakini ni Mungu alinishawishi, kwa sababu nikiwa pale ndani mwenyewe nasema sasa ukija kufanya huku utakuwaje? Mungu alivyo ajabu kanipa wazo mara moja, akaniambia aombe huko huko. Nami nikashawishika rohoni.
Pisho.
Mungu akamsaidia baba, akaomba kule kule. Ameanza hatua ya kwanza mkoani, wilayani akapita, akafika mkoani akapita. Imekuja sasa ile cabinet ambayo sasa inatakiwa kufanya interview ya mwisho kucheki vyeti na kila kitu. Akaambiwa namba yake ya NIDA na initial namba ya katikati imekuwa tofauti. Ni dakika za mwisho siku ya Jumatano nikiwa hapa, nikamwambia Mungu, hiki ni kitu gani? Kote huko ameshapita, nini kinachotaka kuingilia katikati yake? Kama ni Mungu umekusudia jambo hili lifanyike, naomba Mungu kamtendee huyu mtoto. Na simu yangu nimezima nikiwa hapa kanisani, naomba nikifungua hii simu Mungu kanipe jibu lililo sahihi. Basi niko kanisani hapa nalia la Mungu. Baba akasema kila kitu kimefunguka, kila njia zote zilizofungwa na adui zimefunguka, na mambo yote yalikuwa yamezuilika yamefunguka. Nimefika nyumbani jioni saa 1 na kitu ndo naingia nyumbani. Nikasema Mungu, nakwenda kuifungua hii simu, naomba jibu nitakalolipata mtoto wangu apate nafasi. Mungu ni wa ajabu, Mungu ni wa ajabu. Hakika Mungu akampa nafasi dakika ya mwisho, mtu wa mwisho kwenda kupimwa vipimo vya daktari, madaktari kumpima vipimo, na amepata nafasi.
Kwa hiyo akapata nafasi.
Leo hii amekwenda Mbeya.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Clap for Jesus.
Mungu akubariki sana wewe na uzao wako.
God bless you so much. You and your family be blessed.
Ubarikiwe sana mami. Asante sana.